Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini watu wengi tumekuwa na maswali mengi na wengine wamekata tamaa na watu mwingine kuona ni kama mambo ya Mungu ni magumu, lakini ukweli ni kwamba mambo ya Mungu ni mepesi sana kuliko ambavyo tunafikiria, kwa sababu jambo la kwanza ni mambo ambayo yana kanuni. Lakini namba mbili, kanuni hizo hatuzitii kwa namna ya kutumia nguvu nyingi sana. Mungu ametupa kanuni, lakini pia akatupa msaidizi wa kutusaidia kuzitii hizo kanuni, anaitwa Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba nitawapa msaidizi, nami nitamwomba Baba na atawapa msaidizi, huyo atakuja kukaa kwenu. So kinachotugharimu sana wengi wetu, hatujaamua kumtii Mungu. Nisikilize rafiki yangu unayenisikiliza na kunitazama, chochote ambacho utakifanya katika ufalme wa Mungu, ukikifanya nje ya utii wa neno lake na nje ya utii wa sauti yake, hakiwezi kukupa matokeo. Nigusie eneo fulani ambalo limewatesa wengi, eneo la utoaji. Watu wengi wamekuwa wakitoa sadaka, aidha kwa kuambiwa na watumishi wa Mungu, kwa kushinikizwa na madhehebu yao, but mwisho wa siku hawaoni matokeo ya utoaji wao. Iko mitazamo mingi ambayo ni potofu kwa habari ya utoaji wa sadaka, na hiyo ndio ambayo watu wengi wanatoa wakiwa nayo. Mojawapo ya mtazamo potofu ni kutoa nje ya utii wa neno la Mungu. Kama utafanya sadaka yako kuwa mbadala wa kanuni zingine za Mungu, huo sio utii. Sikiliza, sadaka yako au utoaji wako hauwi mbadala wa maombi, hauwi mbadala wa ibada, hauwi mbadala wa kuvunja sheria au kanuni zingine za Mungu. So kama utafanya utoaji wako au sadaka yako iwe mbadala wa ibada, uwe mbadala wa maombi, au uwe mbadala wa kanuni zingine za Mungu, rafiki yangu, unakuwa umetoa nje ya utii. Mambo yote katika ufalme yanaendeshwa kwa utii